Mamia ya wananchi wilayani Manyoni mkoani Singida wamejitokeza kando ya barabara kuu ya Dodoma Singida kuusimamisha msafara wa Waziri Mkuu ambaye ameanza ziara yake kikazi wilayani Manyoni mkoani humo na kutoa kero zao, ikiwa ni pamoja na kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya viongozi wilayani humo kwa kutokutatua baadhi ya changamoto, ambapo Waziri Mkuu ameahidi kufanya mageuzi makubwa ya kiutawala katika wilaya hiyo.
Tumekuwa na migogoro mingi kwenye ardhi, tuna wazee wa miaka ya 80, tuna vijana, tuna wajane, tuna kila sababu ya kusema kwamba kwenye ardhi tumechoshwa. Tuna madai sasa hivi imegeuzwa madai yetu imekuwa pension. Mtu anadai milioni 30, anaenda kupewa 200,000, anaambiwa tutakulipa mpaka utakufa.
Baada ya kusikiliza kero hizo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezungumza na wananchi hao. Kubwa ni kuweka bayana kuhusu fedha zinazotolewa na serikali katika miradi.
Umakini alionao mkuu wetu wa nchi hapa, lazima patafanya marekebisho makubwa. Hapa ni lazima patafanyia marekebisho makubwa. Haiwezekani wananchi hawa kila kilicho kizuri serikalini hapa Manyoni hakipo, wakati fedha imekuja. Maanake wanakataa kutojua na fedha ambazo zimekuja tena Manyoni. Wakuu wa wilaya wote wako hapa, wenye viti wa halmashauri wote wako hapa, wakurugenzi wote wako hapa. Tuna kuongea vizuri, na hasa tatizo na udhaifu uliopo wa uongozi hapa Manyoni.